Hapa wacha tuingie kwa ukulima sasa. Ukulima ni mzuri ukiwa unaelewa kulima. Juzi nimewaonyesha kuhusu kabeji. Mimi ni mkulima, nalima kabeji, nalima mahindi, lakini jua naye imewaka. Hii jua imewaka sana manze. Nikiangalia pale, nikaonyesha pale, aje niwaonyeshe hapa. Naona hapa mbele kuna mahindi green na kuna yenye nimefuna. Naweza onyesha hapa, hii nimefuna, naona imekauka, nishafuna. So hii ni shamba naandaa tena. Nataka kuweka mboga, kabichi, ndio nione namna gani. Unajua hiyo economy mahali imefika, nakuwa economy ingine ile huwezi kaa tuseme tunatarajia serikali, lazima mwanaume uchangamke. So mimi nimeamua tu kuwa mkulima na nimekuwa mkulima kwa muda. Hii mambo ya ufama hii, ukiwa unaielewa, hauwezi kuwa na shida na huwezi lia njaa. So ni hivyo. Na hapo pia nimekuwa kwa kalanji nikiwa kwa sapa, kwa shamba. Ndio nimekuwa kwa kalanji hapa chini, si mnaona hii si ni sahani. Nalima bana manze. Lakini sasa nataka kurudi kwa shamba, ng'ang'ane. Ning'ang'ane nione. Hii yote ni shamba. Unaona? Sisi Waluhya tulibarikiwa na shamba hii. Unaona? Unaona? Sisi Waluhya tunakuanga na shamba bana. Lakini ukikaa mlegevu, shamba inaweza kushinda kulima. So mtu ni kuchangamka tu na kujituma. Mtu ni kuchangamka na kujituma. So acha mimi niendelee na kazi. Nitawaonyesha baadaye vitu nitakuwa nimepanda, venye zitakuwa zinaendelea. Na mimi naomba tushikane mikono tuone tukuwa wakulima. Tukiwa wakulima hii Kenya, sioni kama kutakuwa na njaa.
Mudogo mudogo, naondoka hivyo. Mudogo mudogo, ndio napanda hivyo. Imeisha hiyo, imeisha hiyo.